Changamoto ya kwanza inayotokea pale ambapo unathubutu ni kukatishwa tamaa. Kumbuka kuwa katika maisha yako, moja kitu ambacho moyo wako haupendi ni haupendi kukatishwa tamaa. Moyo wa mtu yoyote yule hapendi kukatishwa tamaa. Sasa unapokutana na neno ambalo linakuvunja moyo, linalokukatisha tamaa, unajisikia vibaya. Kuna watu wengine walikuwa wameshaanza kufanya biashara, walikuwa wameshaanza kufanya kazi, lakini wakatokea watu wengine wakawavunja moyo, wakaamua waache kazi ambazo walikuwa wakizifanya, wakaamua waache biashara ambazo walikuwa wameanza kuzifanya. Kuna watu wengine walikuwa wameplani kwa watakuja baadaye, watakuja kuwa wafanya biashara wakubwa, lakini wakaamua kuanza kufanya biashara ndogo walipopata mtaji wa shilingi 50,000, walipopata mtaji wa shilingi 100,000, akasema hii 100,000 ndiyo ambayo nitaanza nayo, na wakaanza kabisa kama kununua bidhaa, akaanza kununua bidhaa, akaanza kuziuza. Lakini wakati anaanza kuziuza, wakatokea watu wakamwambia, hivi wewe unafanya biashara gani? Kwani unafanya kitu cha aina hii? Ukifanya hii biashara haitoki na hautaweza kufanikiwa. Sisi tunachokushauri bora hii biashara uiache. Ni matokeo yake anaamua kuacha na anashindwa kuzifikia ndoto zake kwa sababu amekatishwa tamaa na watu. Katika maisha yako usikubali kuvunjwa moyo wala kukatishwa tamaa na mtu yeyote. Kama unataka kuzifikia ndoto zako, ni lazima ujipe moyo. Kuna wakati mwingine watu hawataweza kukupa moyo, lakini inakupaswa wewe mwenyewe ujipatie moyo. Kwa kujipa moyo utazifikia ndoto zako.